Wakati Simba Sports Club wanatangaza kwamba tarehe 31 watazindua jezi zao mpya, yani za msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Sasa kitu ambacho kimetrendi katika mitandao ya kijamii ni baada ya kuonekana kama jezi za msimu wa 2025 2026 zimevuja. Sasa hii ni aibu kubwa sana kwa klabu ya Simba kama ni kweli sasa endapo tarehe 31 hiyo siku ya uzinduzi jezi ambazo zimevuja kama hizi ambazo unaziona kwenye picha zitakuwa ni kweli, kwa sababu tunaona hata kama maelezo ambayo alijitetea msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally alisema kwamba kama jezi hizo ambazo zinatembea katika mitandao ya kijamii kwamba ni jezi za Simba Sports Club, basi wana Simba na mashabiki wa Simba wajivunie kuwa na jezi nzuri. Sasa kwa kauli hiyo imetufanya sasa sisi kama watafiti tuweze kusema kwamba huenda ndo jezi zikawa sahihi, kwamba hizo ndizo jezi za Simba Sports Club zilizovuja, kwa sababu ukianza kuangalia ni kwamba kuna maslahi mapana kwa jezi katika klabu fulani kuvuja, kwa sababu saizi tunaenda kwa ushindani wa kibiashara. Kwa sasa kama unaenda kwa ushindani wa kibiashara basi unategemea kabisa kwamba mwenzio mipango yake lazima uiharibu. Kwa nini jezi za Simba zisivuje kabla ya jezi za Yanga hawajazizindua? Kwa hiyo unaweza kujiuliza maswali mengi zaidi kama Yanga wamezindua jezi siku chache tu, jezi za Simba zinavuja kabla hazijazinduliwa, ujue kabisa hapo ni ushindani wa kibiashara. Sijasema kwamba Yanga ndio waliovujisha jezi, hapana, wala sijasema kwamba mashabiki wa Yanga ndio waliovujisha jezi, no. Huu ni ushindani wa kibiashara. Inaweza ikawa sio Yanga, inaweza ikawa sio Azam, inaweza ikawa sio viongozi, lakini akawa ni mtu ambaye ana maslahi na timu pinzani au timu ambayo ipo katika ligi yetu ya NBC. Kwa hiyo sasa unaona kabisa endapo ikiwa kweli kwamba hizi ndizo jezi za Simba Sports Club, Simba watakuwa wamechezewa ndivyo sivyo. Kwa hiyo maneno ya Ahmed Ally yalithibitisha, ukitafiti vizuri, kusema kwamba huenda hizi jezi ndio zikawa za Simba Sports Club. Kwa hiyo vipi maoni yako mshabiki kindakindaki wa michezo kuhusiana na hili sakata la kuvuja kwa jezi za Simba Sports Club? Jezi nzuri au jezi kwa upande wako sio nzuri kwa sababu zimevuja? Kwa hiyo naomba udondoke katika comment, maoni yako ni yapi? Jezi ni nzuri au jezi ni mbaya za msimu huu wa 2026? Lakini pia tarehe 31 baada ya kuzindua jezi za Simba tutakuletea sasa kile kitu ambacho tumekwenda kukisema. Je, jezi ni zile zile au jezi ni tofauti kabisa? Mimi ni Oscar Tyson au wengine wanapenda kuniita Incredible Master Genie Most Talented. Hadi wakati mwingine, kikubwa zaidi usiweze kusahau kudondosha alama subscribe. Bye bye.